Tulipita hapa na tulisimama chini ya mwembe huu wakati wa kampeni, na mimi kuna mambo nilizungumza, lakini vile vile kuna mambo ilani ilizungumza. Mwaka 2022 wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama kuna mambo nilizungumza. Kwa hiyo leo ndugu zangu, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nimekuja kuwakumbusha yale ambayo tuliyaongea mwaka 2020 na mwaka 2022. Na mwezi wa pili nilivyopita hapa niliyaongea haya. Na nakumbuka nilimuuliza hapa mwenyekiti, miaka 47 ya umri wa Chama cha Mapinduzi, ofisi ya tawi hili, tawi gani? Tawi la barabarani. Sawa? Miaka ya 47 baada ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi mwaka 77 mpaka leo. Sawa? Ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la barabarani iko wapi? Ndio hii. Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo haya niliyaongea kipindi hiko. Na baada ya kuyaongea nilisema kwamba tunahitajika kufanya mabadiliko, tunahitajika kufanya mapinduzi, tunahitajika kutoka hapa tulipo na kuvuta hatua mbili mbele. Taswira ya chama chetu pamoja na mazingira yake inayofanyia kazi haiendani na umri wake. Picha ya chama chetu, umri wake na mazingira yake yanayofanya kazi ni vitu ambavyo havifanyi nini? Havioani. Kwa hiyo sisi kama viongozi kuna haja ya kufikiria mara mbili kitu gani cha kufanya. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye utekelezaji wa ilani mambo yetu yanaenda vizuri, tuko asilimia nzuri, lakini kwenye ahadi hii ilikuwa bado hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo leo wazee wangu, nimekuja mbele yenu. Nakumbuka nilisema, kasema angalau kwa kipindi hiki cha miaka 5 hii ya mwanzo hii ambayo sisi mmetuamini kwa ajili ya kukisimamia chama hiki, kukiongoza chama hiki, ni lazima tuache alama. Alama ambayo itatengeneza sifa ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Tulisema tutafanya nini? Mimi nilisema na niliahidi kwenu kwamba ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tutaanza ujenzi wa ofisi zetu za CCM ngazi ya nini? Ya kata.
CCM oye! Oye!
Mheshimiwa Diwani, karibu bwana. Kwa sijakuona. Wa alaykum salaam. Za leo. Mmeniacha peke yangu huku bwana. Karibuni. Kwa tulisema ndani ya miaka 5 hii tutaanza ujenzi wa ofisi za CCM ngazi ya nini? Ya kata. Tunaelewana? Ndugu zanguni, sasa tunataka tuanze. Na ilikuwa ni ahadi. Na sisi tumeambiwa anna ahadu lilmu'minina kana masuula. Hakika ahadi kwa muumini ni yenye kufanya nini? Kuulizwa. Inawezekana mimi sikuulize mwenyekiti na mimi usiniulize, lakini huko mbele tunakokwenda tukafanya nini? Tukaulizwa tu. Na hii ilikuwa ni ahadi kwamba katika kipindi hiki tutaanza kufanya jambo. Kwa hiyo leo ndugu zangu, viongozi wenzangu, nimekuja mbele yenu kuja kuwathibitishia na kuja kuwaeleza na kuwaambia lile zoezi letu tulilokuwa tumelihubiri na kulizungumza toka 2020 tukalirudia 2022, leo tumeanza kutatua iko kitandawili. Makofi mengi kwangu. Pale Kirongwe pale kuna mtu mmoja alisimama akanambia, bwana wewe leo una bahati sana. Na bahati, una bahati kwa sababu mimi leo nimekuja kwenye kikao hiki, swali langu lilikuwa hilo hilo moja tu, kwamba wewe si ulisema tutaanza mchakato wa ofisi za kata, ziko wapi? Kumbe ndo ajenda hiyo unakuja nayo leo. Kwa hiyo sina cha kuuliza hapa, mimi nakupongeza tu. Kwa hiyo wazee wangu, leo tuko hapa, mimi mtumishi wenu, ndugu yenu, mtoto wenu, nimekuja kuwathibitishia kwamba sasa tumeshaanza kujipanga na tuko tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi zetu za CCM katika kata zote 8. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Tunajengaje? Tumeelewana? Ehe, tunajengaje? Tunajenga kama ifuatavyo. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe hapa, mimi kuna vifaa nimeleta. Tumepambana kule, tumepata mifuko ya simenti isiyopungua 1500, lakini tumepata tripu za mchanga, zisizopungua 30. Tumepata tripu za kokoto zisizopungua 20. Tumepata tripu za mawe zisizopungua 20. Tumeelewana? Kokoto, mchanga, mawe nimeshataja na hizo cement. Tumeelewana vizuri eh? Sasa mifuko yetu 1500 ya cement. Kata zetu ziko 8. Naeleweka vizuri eh? Kata zetu ziko ngapi?
Nane.
Ziko 8. Tulihitajika kuongezea mifuko 100 ili ziwe 1600, sio? Ili kila kata ipate mifuko mingapi? 200. Tunaelewana vizuri eh? Lakini tukasema safari ni nini? Ni hatua. Kwa mifuko 1500 tuliyoipata, tumekubaliana kwa kauli moja, tumekaa na kamati ya siasa, wakasema kwanza tupeleke mifuko 100 100 katika kila kata. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kila kata itapata mifuko 100 ya simenti. Mifuko 100 hii ni ya matofali peke yake. Inahitajika kufyatuliwa nini? Matofali. Tumesema kata ambayo itafyatua magari haya ya kubiki mita 20 20 ni magari mangapi? Mawili ya kokoto, mawili ya mawe na matatu ya nini? Ya mchanga.
Kipanga oye!
Oh yeah. Tunaelewa na vizuri eh? Kwa hiyo tutakuwa na kubiki mita 60 za mchanga ambazo kama tunaamua kuzifyatulia matofali zinatosheleza kabisa. Tutakuwa na kubiki mita 40 za mawe na kubiki mita 40 za kokoto. Naeleweka vizuri hapo? Ehe. Kwa hiyo wazee wangu, vitu hivi sasa vipo. Ni sisi utayari wetu wa kuvipokea, kwa sababu hatutaviweka kwenye nyumba ya mtu. Kokoto zitakwenda moja kwa moja eneo la ujenzi, mchanga utaenda eneo la ujenzi, mawe yataenda eneo la ujenzi, na tofali ikiwezekanika kufyatuliwa zifyatuliwe eneo la nini? La ujenzi, ili baadaye tuondoe zile vurugu za kuhamisha matofali, peleka huku, toa huku, hamisha huku. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo leo tumekuja na mimi nimekuja kuwadhihirishia kwamba jambo hili sasa limekamilika na liko tayari kufanyika kwa nguvu yenu nyinyi, kwa sababu ndugu zanguni, chama hiki sio cha mbunge. Chama hiki ni cha kwetu sisi sote. Sisi sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sawa? Mbunge leo anaweza kaondoka kwa namna moja au nyingine, si binadamu. Anaweza kesho akafa. Tumeelewana? Lakini CCM itafanya nini? Itabakia. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba chama chetu kinakaa vizuri, kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwenye ile ahadi yangu leo nimekuja kuwapa hiyo taarifa. Sambamba na taarifa hiyo, hatuwezi kujenga bila ramani. Tumeelewana? Hatuwezi kujenga bila ramani, hatuwezi kujenga bila mchoro. Na michoro tayari tumeshafanya nini? Tumeshachora. Na mchoro huu hapa nitaufafanua vizuri. Tumeelewana? Mwenyekiti utajidai, maana hiyo ofisi unaweza kufungia ndoa. CCM oye!
Oye!
Ndugu zangu, ni jengo letu la ofisi zetu za kata litaonekanika kama hivi. Nadhani mnaliona. Hii kwa lugha ya kitaalamu wanaita floor plan. Sawa? Au ukilikata jengo kwa juu utakapoliangalia ndo litaonekanika hivi. Sawa? Nitalielezea kidogo. Maana ili tulipiga mbwembwe mwanzoni, lakini tulivyokwenda kwa wenzetu wa chama kule wakasema tufanye maboresho. Kwa hiyo humu ndani mwanzoni mimi ilikuwa hamu yangu ni kujenga tu ofisi tu za kawaida. Mwenyekiti, katibu, sekretarieti yao, Labda kamati ya siasa ya kata, basi kiofisi hiko ambacho kina ofisi hizo na kikumbi kimoja cha mkutano, basi cha watu 15 20 inatosha. Lakini tulivyokwenda kupata maoni ya viongozi wetu wa chama kule makao makuu, wakasema hapana, kuna umuhimu wa kuboresha. Kwa hiyo sasa ofisi yetu itaonekanika hivi. Mnaiona eh? Mwenyekiti umeona eh? Katibu. Ni ofisi ya mwenyekiti wetu wa kata. Lakini mwenyekiti wa kata ana wenye viti wenza wake wa jumuiya. Watakuwa na ofisi yao moja hapa imeandikwa Chairman's Office, ambayo atakaa mwenyekiti wetu wa CCM kata, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya UWT, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya nini? Ya vijana. Wana ofisi yao hapa, ina viti vyake na kila kitu. Humu ndani, mheshimiwa mwenyekiti, kutakuwa na makabati. Kwa hiyo nyaraka zako wewe za chama utaweka kwenye kabati lako. Itaandikwa tu pale CCM. Ya UWT itaandikwa UWT. UVCCM itaandikwa UVCCM, wazazi itaandikwa wazazi. Kila mtu atakuwa na kikabati chake pale, nyaraka zako nini, ukiondoka unafunga kabati lako basi. Tumeelewana?
Tunaelewana vizuri.
Ehe, kwa hiyo hii ndio itakuwa ofisi yetu ya kwanza, iko hapa konani kabisa. Hapa kona.
Ndio.
Tumeelewana? Halafu tutakuwa na ofisi ya pili ya secretariat. Katibu na yeye na makatibu wenzake na shughuli zao. Itakuwa kama ile ya kwenu, lakini ya kwao kidogo kubwa kwa sababu wao ni watendaji. Kwa hiyo shughuli zao zote zitakuwa zinafanyika kwenye ofisi moja. Kwa hiyo ofisi yao wao ni hii hapa katikati. Ni kubwa kidogo. Ina mita kama 4 hivi, mita 4 kwa mita 5. Kwa hiyo wenyewe watajivinjari humo ndani na makabati yao na kila kitu. Tukitoka hapo, wenye viti hawa pamoja na makatibu. Makatibu wako kila siku ofisini. Nyinyi wenye viti mnakuja mara moja moja. Sasa wametengenezewa eneo ambao japo watakuwa wanaweza kutengeneza kikombe cha chai kwa kuweka jagi labda la kuchemshia maji. Humu ndani hatutaruhusu kuni wala mkaa. Kwa hiyo tutakuwa tunatumika umeme au gesi. Kwa hiyo kuna sehemu ya kutayarishia chakula tuseme. Kama ni chai, chapati nini zinaweza zikaandaliwa. Kwa hiyo kuna kisehemu kama cha jiko hivi. Kijiko kidogo tu kwa ajili ya kufanya hayo maandalizi. Lakini sambamba na hiyo sasa tuna ukumbi. Tuna kaukumbi hapa ambacho kwa ajili ya kamati ya siasa ya kata. Inaingia kiasi ya watu 15 hivi. Ehe, na viti vyake na kila kitu na meza, ili mradi chama chetu kiwe na taswira kweli kwamba watu wako kazini, wana huduma kwenye ofisi ya nini? Ya chama. Lakini vile vile wameweka store kwa ajili ya mafaili na vitu vingine ambayo sasa yatakuwa hayatumiki kwenye hizi ofisi, yanahifadhiwa kwenye store maalum. Lakini sambamba na hiyo, humu ndani kutakuwa na vyoo vya upande wa kina mama na vyoo vya upande wa kina baba. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza ambalo mimi mwanzoni kabisa hiki ndicho ambacho nilikuwa nimekifikiria. Sasa tulivyopeleka huu mchoro chama kule makao makuu, akasema hapana, mbona hatuoni sehemu ambapo kama halmashauri kuu ya kata ikikaa wanakaa wapi? Wanakaa nje.
Ndani.
Umenielewa? Tukawaambia kwa utamaduni wetu wa Mafia bado tunakaa chini ya miembe.
Mwembe.
Kwa hiyo hizo halmashauri kuu na mikutano mikuu tutafanya chini ya miembe. Wakasema kama wanakaa chini ya miembe hakuna sababu ya kujenga hizo ofisi, kwa sababu bado lengo letu ni kuhudumia wanachama na wananchi. Kwa hiyo ni lazima pawepo na eneo ambalo watajihifadhi, iwe jua iwe mvua, uwe mchana uwe usiku. Kwa hiyo wakatushauri na wakaleta marekebisho na maboresho kwamba ni lazima kuwe na eneo ambalo angalau kutakuwa na ukumbi, zile halmashauri kuu za kata na mikutano mikuu ya kata yote ifanyike watu wakiwa ndani na wamekaa juu ya viti, kama wanaletewa soda, maji, chakula, wawe wamekula humo ndani na mafeni ya wemo. Makofi mengi kwa Mama Samia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna eneo sasa la ukumbi. Baada ya hizi ofisi tutakuwa na eneo la ukumbi ambao kulingana na ukubwa wa kata, mfano hii hapa ya Kanga ni ukumbi ambao utakuwa na uwezo wa kuingiza watu 110 kwa wakati mmoja. Sijui halmashauri yetu ya mkutano mkuu wa kata na mkutano mkuu wa kata na wajumbe wangapi? Wajumbe wa mkutano mkuu wa kata Hawazidi 110.
Wastani hawazidi 110.
Kwa hiyo huu ukumbi utakuwa na uwezo wa kuingiza watu 110 na wote wakakaa kwenye viti, sio kusimama.
Kwa wakati mmoja, na wakafanya mkutano kwa raha mustarehe, wakala, wakanywa, wakaimba, wakacheza, wakafanya kama ni uchaguzi na nini, wakamaliza humo ndani kwa usalama na kwa ulinzi wa kutosha. Kwa ndugu zanguni, michoro yetu ni hii. Nayo vile vile leo mimi nimekuja nayo na nitaikabidhi hapa. Jengo letu hili lina ukubwa wa square mita hii kidogo ya kitaalamu, square mita 306. Nikisema square mita 306, kile chumba chetu kile, vyumba vyetu vya kawaida vya kulala kinakuwa na mita 3.5 na mita 3.5, square mita kama 10 hivi. Hili jengo letu lina square mita 306. Tafsiri yake vile vyumba vyetu vya nyumbani vinatakiwa, unachukua 300 gawanya kwa 10 unapata ngapi? 30 eh? Kwa hiyo vyumba 30 ndio ukubwa wa jengo hili letu, ukichanganya ukumbi na zile ofisi nyingine. Thamani halisi, maana tumetengenezea mpaka gharama. Jengo hili mpaka litakapokamilika kwa jengo la kata moja litagharimu fedha za Kitanzania zisizopungua milioni 80. Makofi mengi kwa Mama Samia. Tunaelewana? Kwa hiyo kata zetu ziko 8. Kama zote tutaweza kuzijenga zitakapokamilika, ina maana 8 mara milioni 80 ni milioni 600 na ngapi? Na 40 kwa ajili ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo sambamba na hayo mengine yote, leo nimekuja kuleta hii michoro pamoja na hivyo vifaa tulivyozungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na katibu, mtatuonyesha hiyo saiti mahala ilipo, ili wajumbe hao wa kamati ya siasa pamoja na mimi mwenyewe niweze kuona, ili cement iko hapa ile pale kwenye gari, kuna mifuko 100 ya cement humo ndani. Tukishaona hiyo site mtatuambia mifuko yenu iwekwe wapi. Tumeelewana? Ehe, tutakabidhi hiyo, na hapo sasa kuanzia labda kesho au kesho kutwa tutaanza kuleta sasa hizo kokoto, mchanga, mawe na vitu vingine vitakavyohitajika kwa ajili ya ujenzi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za ufyatuaji hizi za matofali itabidi mtazifanya nyinyi huko katika ngazi ya kata. Utaratibu wetu ni kama hivyo tulivyosema. Tutatafuta kidogo vijana wetu, wataalamu, mafundi kwa ajili ya huo ufyatuaji, lakini baadaye kwa ajili ya ujenzi. Na tunataka ofisi ya kata ya Kanga ijengwe na vijana wa wapi? Wa Kanga. Tunaamini mafundi wapo. Sawa? Ofisi ya kata ya Kilindoni ijengwe na vijana wa wapi? Wa Kilindoni. Tunaamini vijana wa kufanya hiyo kazi wapo. Na wale wakeleketwa wa chama na nini, of course hawatahitajika kufanya bure, na sisi kama chama ni lazima tufikirie, lakini tunahitaji vijana wa hapa hapa waweze kushiriki kwenye jambo hili kubwa na muhimu kwa mustakabali wa chama chetu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ajenda yangu ya pili ni hiyo. Leo nimekuja kwenu kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo tulizungumza. Ilikuwa kama ndoto, lakini sasa ile ndoto inakwenda kuwa uhalisia au ukweli. Na ni lazima tuache alama hapa, mwenyekiti. Yaani sisi tukiondoka hapa juu ya mgongo huu, hivyo vizazi vyetu, watoto wetu na wajukuu wetu waseme kulikuwa na miamba hapa ilipita ndo walifanya haya. Tunaelewana? Leo tunajivunia hospitali ya wilaya, lakini aliasisi ni nani?